Sifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika tafakari ya kipindi chetu cha kila siku cha Utafute Utakatifu. Katika siku ya leo tutatafakari sehemu ya nne. Sehemu ya nne katika utakatifu, matendo mema. Matendo mema ni sehemu ambayo tutatafakari kwa ufupi siku ya leo, kuona ni matendo mema yana mchango gani katika maisha yetu ya utakatifu, yana mchango gani katika maisha yetu ya umilele, yana mchango gani katika kuurithi ufalme wa mbinguni, yana mchango gani katika wokovu wetu. Kwa hiyo kama tunavyosema katika ubatizo tunapata fadhila kuu tatu. Unapobatizwa unapata fadhila kuu tatu ambazo unapewa na Roho Mtakatifu, kwamba unapata fadhila ya faith, hope and charity. Yaani ni mambo matatu makuu, fadhila tatu kuu, ambapo ni imani, matumaini na upendo. Tunasema three theological virtues, yaani fadhila tatu za kiimani. Fadhila hizi tatu za kiimani ni muhimu sana katika maisha yetu. Fadhila hizi kuu tatu ndizo zinatufanya tunakuwa watakatifu: imani, matumaini na mapendo. Ni fadhila kuu tatu. Kwa hiyo zote zinategemeana. Zote zinategemeana. Sasa leo tutazungumzia fadhila ya matendo mema, au tunaweza tukasema matendo ya huruma. Mara nyingi watu wanapata confusion. Mtu utamsikia anasema, maana mimi nimeokoka kwa sababu nimemkiri Kristo kwa kinywa changu, kwa maneno yangu na kwa ulimi wangu. Kwa hiyo anazungumzia jambo moja tu, anazungumzia kitu kimoja tu kwamba mimi nimeokoka kwa sababu namkiri Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Yaani kwa kukiri tu. Ni kweli mtu anakuwa kwamba amekwenda sehemu nyingine, lakini anakuwa hajafanya ule ukamilifu, kwa sababu fadhila tatu zinaenda pamoja: imani, matumaini na mapendo. Ni vitu ambavyo viko compact, vinakwenda pamoja, vinamkamilisha mtu katika utakatifu wake. Labda vile vile matendo mema ambayo mtu anayatenda katika maisha yake, yana matendo mema hayaishi duniani. Mara nyingi mtu anaona watu wanasema tenda wema uende zako, wakiwa na maana kwamba matendo yale yatakufuata, matendo yale yatakufadhili. Na wakati mwingine tunakuwa tuna kishawishi cha kusema kwamba nitende jema kwa ajili gani? Mara nyingi tunatenda matendo mema kwa ajili ya ubinafsi wetu. Mfano, mtu anasema mimi ngoja nitoe pesa nihonge ili niweze kupata kazi. Yaani kumbe katika ile tendo lake jema linakuwa lina ubinafsi, lakini aliwe jema kama inavyotakiwa. Au mtu anamuonga pesa labda mwanamke, awe mke wake, awe mpenzi wake, whatever, lakini kumbe ana kitu ambacho kiko attached. Lakini katika siku ya leo tunafundisha wema ambao upendo wa Kristo, ambao hauhitaji kwamba nipe nikupe, ambao ni upendo tumeuzoea, lakini upendo wa Kristo kwamba tunatenda kwa ajili kwamba tuna upendo wa Mungu. Na ndio maana Yesu tutasoma katika maandiko katika Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 25, wakati yule mtaalamu wa sheria anamuuliza Kristo, nifanye nini niweze kuurithi uzima wa milele? Yesu alimwambia mambo mawili. Akamwambia, kwanza umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Kisha mpende jirani yako. Akaenda hatua ya tatu, Yesu akamwambia, nenda ukafanye hivyo nawe utaishi. Mwisho, nenda ukafanye hivyo nawe utaishi. Maana yake nini? Maana yake kwamba ili tuweze kufanya matendo ya huruma, matendo mema, lazima tuwe na msingi wa kimungu ndani yetu. Kwa sababu kama hatujampenda Mungu, ina maana tutakuwa na ule upendo wa ubinafsi. Na ndio upendo ambao umetawala duniani, kwamba mtu anafanya kwa ajili ya kitu chake. Lakini upendo ambao unatufundisha Kristo ni upendo kutoka kwa Mungu. Kwanza Mungu akishakutupa upendo, kwa hiyo sisi matendo yetu mema yanakwenda kureflect upendo wa Mungu katika nafsi zetu. Kwa hiyo hiyo nitaizungumza siku nyingine, kwa nini upendo wa Mungu una reflect nafsi katika nafsi zetu, lakini leo nataka kuzungumzia matendo mema. Kwanza taanza katika matendo mema. Matendo mema ni matendo ambayo hayaishi. Matendo mema ni ya umilele. Yaani maana yake kwamba unapotenda tendo jema kwa roho safi na kwa upendo wa Mungu, tendo hilo haliishii hapo hapo. Tendo hilo linakuwa ni la kudumu. Ina maana ukitenda matendo mema hapa duniani, matendo haya ndiyo yatakayokubeba katika ulimwengu ujao, ndiyo yatakayokuweka katika kiti cha utukufu katika ulimwengu ujao, kama tutakavyoona katika maandiko.
Kwa mfano tukisoma katika kitabu cha Ufunuo ambacho kinazungumzia kwamba matendo mema unakwenda nayo, matendo mema unaishi nayo, matendo mema ni ya milele. Tukisoma katika Injili, tukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13 inasema, tanukuu, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Mwisho wa kunukuu. Yaani heri wafao katika Bwana. Wafao katika Bwana ni wale ambao katika Mungu wanaenenda katika utii wa Kristo, utii wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo yale matendo yao mema yanaendana nao, yanakuwa ni matendo ya milele. Three theological virtues au fadhila tatu za kiimani ni muhimu katika ukamilifu wa wokovu wetu: imani, matumaini na mapendo. Wakati mwingine watu wanakuwa confused kwamba mimi nikisema namwamini Yesu basi nimekwishaokoka, kwa hiyo matendo anasahau. Kumbe unakuwa umefanya nusu, hujakamilisha. Mtu anasema mimi Yesu na Mwokozi wa maisha yangu, au mimi nimeshakuwa mlokole, lakini maneno yake haendani na matendo yake. Kwa hiyo tunataka tuwe compact, tuwe kitu ambacho ni kamili. Kwa mfano tukisoma katika Injili ya Luka tunaona kwa nini matendo mema yanakuwa ni ukamilifu wa utakatifu wetu, yanakuwa ni ukamilifu wa uzima wa milele. Tukisoma katika ile Injili ya Luka, tukisoma Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 25, tunaona Kristu ambavyo anatuambia umuhimu wa matendo mema. Maanake huyu mwalimu mwanasheria anauliza, ni sawa kama leo tungeulizwa, ili niwe mlokole au niokoke nifanye nini? Hilo swali linakuja. Kwa hiyo unaona kuokoka au kuwa katika ni zaidi ya kukiri. Kwa sababu kukiri kwamba Mungu yupo, hata shetani anakiri Mungu yupo. Na waovu wanajua Mungu yupo. Lakini sisi tunataka kwenda extra mile kwamba kutenda, Mungu anataka kutenda yale ambayo tulionayo. Na Yesu anamwambia mwanasheria kwamba nenda ukatende matendo mema na wewe utaishi. Maana yake nini? Maana yake kwamba asipotenda ni sawa na mfu. Asipotenda ni sawa hana wokovu. Lazima atende ili aishi, lazima atende ili awe mtakatifu, lazima atende ili apate wokovu. Tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 25 tunaona swali ambalo Yesu anaulizwa kuhusu wokovu. Tunazungumzia sehemu ya 4 kuhusu utafute utakatifu. Matendo mema ni sehemu ambayo inakamilisha utakatifu wetu. Hatuwezi kuwa watakatifu bila kutenda. Ni lazima tutende matendo mema. Na Yesu anasema asiyetenda hawezi kuishi, hawezi kuokoka. Tunasoma mwanasheria anamuuliza swali zuri ambalo tunaulizwa siku nyingi kwamba natazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ni urithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Mwisho wa kunukuu. Kwamba fanya hivi nawe utaishi. Mara nyingi sisi tunaishia katika kuamini, lakini tunakwama katika kutenda. Ndio maana nikasema mwanzo wa tafakari kwamba kumwamini Mungu haitoshi. Ni jambo jema, ni kumwamini kwamba Mungu yupo, hata shetani anaamini, haitoshi. Lakini tunataka twende zaidi katika matendo mema, kwamba ule upendo wa Mungu ukiwaka katika mioyo yetu, mara nyingi upendo wa kweli ambao ni wa kimungu unakuwa unawaka, una move, kwamba upendo wa Mungu una move, kwamba ukiwa ndani yako utakusukuma kumhurumia jirani yako na kumpenda jirani yako. Ni sawa na kusema kwamba Yesu alitoa mfano mzuri ambazo fadhila tatu za kiimani: imani, matumaini na mapendo. Hivi vinakamilisha ukamilifu wa mtu na utakatifu wa mtu. Maana yake ni sawa kwamba mbegu imepanda ikaota, ikiota inatoa matawi, lakini lazima izae na matunda. Maana yake imani ni mmea ambao unakuwa, lakini kuna mti ambayo ni matumaini, lakini kuna matunda. Ina maana kama sehemu ya tatu katika hizi fadhila tatu moja haijakamilika, ina maana inafelisha vingine vyote. Kwa mfano tukiangalia katika Injili ya Kristo, anazungumzia kwamba mti usiozaa matunda mema utakatwa na kutupwa motoni. Wapendwa katika Kristo, tunaona Kristo anatuambia kwamba fadhila tatu muhimu ambazo zinafanya ukamilifu: imani, matumaini na mapendo. Sasa kama nilivyosema, mtu anaweza kuwa na imani akawa na matumaini, kama ana matendo mema, ina maana kuna walakini. Na Yesu anasema kwamba yakikosekana mapendo, ina maana ule mti utakuwa hujakamilika. Ili mti ukamilike lazima uwe na matunda. Anatuambia kwamba mti utakuwa una matunda utakatwa na kutupwa motoni. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 17 hadi wa 21. Katika mstari wa 17 hadi wa 21 tusoma ilivyoandikwa. Anasema, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo mti usipozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Kwa lugha nyingine, kama tunashindwa kuwa na fadhila tatu ambazo zinakuwa zimekamiliana, ni kwamba tunakuwa bado hatujakamilika. Na Yesu anatuambia kwamba mti usipozaa matunda mema ukatwa na kutupwa motoni. Maanake hapa kuna imani, kuna matumaini, lakini hakuna matendo mema. Matendo mema ni reflection ya Mungu katika mioyo yetu ambayo inatuvuta sisi kufanya matendo mema kwa watu wengine. Lakini vile vile Yakobo katika waraka wake amezungumza vizuri. Anasema imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Tunasoma katika waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 16, ambapo Yakobo anatuambia umuhimu wa imani katika maisha ya Mkristo. Ndio maana nikasema mtu akisema nimeokoka na imani ni sawa, lakini bado imani yake ni bure kama hata kwenda katika matendo mema. Maana yake hata kwenda katika fadhila ya upendo, kama anavyosema Paulo, ijapokuwa ninaongea kwa lugha za malaika, kama sina upendo nimekuwa kapi. Nimekuwa ni debe livumalo. Sasa hapa Yakobo amezungumza vizuri kwamba imani bila matendo imekufa. Tukisoma katika waraka wa Yakobo mstari wa 2 sura ya 14 hadi ya 26 ameeleza vizuri umuhimu wa matendo mema. Anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa, imekufa nafsi mwenu. Mwisho wa kunukuu. Hapo unaona kwamba imani kama ina matendo imekufa. Lakini anaenda mbele, ukisoma mstari wa 18 hadi wa 21 ameeleza umuhimu wa matendo mema. Anasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani na mimi ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo imekufa. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba imani bila matendo imekufa. Na Ibrahimu tunaona wakati anajaribiwa hakuamini, aliamini Mungu yupo, lakini imani ya Ibrahimu ilikamilika pale alipomtoa mwanawe Isaka kwa matendo, akamtoa sadaka kwa Mungu. Malaika alimwambia, sasa nimeamini kwamba wewe ni mtu mwema, sasa nimeamini kwamba wewe unamwamini Mungu. Obedience. Mara nyingi imani yetu inakuwa inakufa kwa sababu hatutendi.
We are not moving, tuko stagnant. Kwa hiyo tunakuwa tumegana. Ni sawa, kwa mfano mwingine ni kwamba ukiwa na imani bila matendo mema ni sawa unakwenda sokoni unanunua nyama, unanunua karoti, unanunua nini, vile vitu usipovipika vikaiva watu hawawezi kula wakaishi. Na matendo mema ni hivyo hivyo, kwamba baada ya kusali, ya kutafakari kwa kina, inatakiwa ule upendo wa Mungu uweze kufanya matendo mema ambayo yatatubadilisha katika maisha yetu, kwamba tuwe watu wa kutenda. Na Yesu amemwambia mwanasheria kwamba nenda ukafanya hivyo hivyo nawe utaishi. Mpendwa mtazamaji, nimesema matendo mema yanatufanya turithi uzima wa milele. Matendo mema ni ukamilisho wa fadhila tatu za Kikristo, kwamba kuna imani, matumaini na mapendo. Kwa hiyo kusema nimeokoka, mimi ni mlokole, wakati matendo yako hayareflect ambacho anasema Kristo ni kazi bure. Ndio maana tunasema sio wote wasemao Bwana Bwana, sifa nyingi, maneno mengi, kelele nyingi, lakini wasipofanya matendo ya baba yangu, kwamba wote ni wateule. Hapana, Yesu ameenda mbali zaidi, anasema bali wale wafanyao matendo ya Baba yangu, wafanyao mapenzi ya Baba yangu. Na Mungu amri yake ni moja ambayo Kristo ametuachia kwamba tupendane, na Yesu ametuachia kwamba pendaneni kama nilivyowapenda mimi. Kwa hiyo which means lazima tuweze kuwaona, tumuone Mungu kwa watu wengine, ndio tutaweza kumove kwenda kutenda yale matendo mema, kama anavyotuambia katika Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari, Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 34 hadi wa 37, ameeleza vizuri sana kwamba matendo mema, kama nilivyosema mwanzoni mwa tafakari, kwamba matendo mema unakwenda nayo, matendo mema ni ya milele, hayaishii hapa hapa, tunakwenda nayo. Kama tunavyosoma kitabu cha Ufunuo, tumeona katika kitabu cha Ufunuo kwamba wale wafao katika Bwana huenda na matendo yao. Kwa mfano kusoma katika Injili ya sura katika kitabu cha Ufunuo sura 14 mstari wa 13, anasema heri wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Bwana, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Sasa Kristo anathibitisha hii katika Injili yake, Injili ya Mathayo sura 25 mstari wa 34 hadi wa 37. Anasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wale wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini ulipokuwa u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvisha? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa wadogo hawa walio wadogo, mlinitendea mimi. Mwisho wa kunukuu. Kristo atakuuliza kwamba uliimba pambio mara ngapi, hatakuuliza kwamba ulisali mara ngapi, au atakuuliza kwamba atakuuliza matendo yako ambayo umetenda. Sala ya kweli itakupeleka kwenye matendo mema. Kama unasali lakini matendo yako haya reflect, ina maana bado kuna upungufu katika sala zako. Unahitaji kumuomba Roho Mtakatifu arekebishe, kwa sababu sala iliyo ya kweli, Roho aliyo wa kweli hatakupeleka katika kutenda. Roho wa kweli hutenda, na ndio maana Yesu anamwambia mwanasheria kwamba nenda ukatende hivyo hivyo nawe utaishi, which means usipotenda kinyume chake hautaishi. Usipotenda utakuwa stagnant, utakuwa kama jiwe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba matendo mema hayaji automatically, kwa sababu kama nilivyosema, kuna hatari ukafanya matendo mema kwa ajili ya nafsi yako. Ndio maana Yesu anasema kwamba tumpende Mungu kwanza, tusali kwa Mungu kwanza. Tunaposali ndio tutatenda anavyotaka Mungu, kwa mapenzi ya Mungu. Tupende anavyotaka Mungu, sio tupende tunavyopenda sisi, tupende anavyopenda Mungu. Sasa matendo ya huruma ambayo tunayazungumza, tazungumza kwa ufupi, muda ni mchache. Matendo ya huruma, mpendwa mtazamaji, yamegawanyika sehemu kuu tatu. Matendo ya huruma yamegawanyika sehemu kuu tatu. Kwanza yanaanza katika mawazo. Sehemu ya kwanza ni katika mawazo, kwa sababu binadamu hawezi kutenda asilimia kubwa, lazima anafikiri kwanza, nikaibe, nikafanya kitu fulani, nikatoe sadaka, yanaanza na mawazo. Kwa hiyo mawazo, hata wataalamu wanasema kompyuta inatoa kile ambacho umekiingiza. Kwa hiyo na mawazo yetu na mioyo yetu, ndio maana tukasema kwamba tunajenga msingi wa sala ili kitakachotoka kitoke kitakatifu. Kwa hiyo mawazo matakatifu yanategemea na jinsi moyo wako ambavyo uko karibu na Mungu, jinsi ambavyo unasala. Kwa hiyo tunaanza na mawazo. Lakini vile vile kuna matendo ya huruma yamegawanyika katika maneno. Kumpa mtu pole, kumtakia heri ni sehemu ya matendo ya huruma. Lakini sehemu ya tatu yanakuwa ni matendo yenyewe. Kama ni matendo yenyewe, tutaangalia katika wataalamu wa maandiko ambavyo wanatuambia kwamba mambo haya matatu yanakuwepo katika maisha yetu. Kwa mfano, tukisema mawazo yetu, tunaanza kusoma katika mawazo yetu ni kwamba unapompenda Mungu utaona kwamba mimi nampenda Mungu, unamwaza Mungu, automatically ukimwaza Mungu utamwazia mwenzako jema. Kama unampenda Mungu kweli, nilivyosema upendo wa kweli, sala ya kweli itareflect katika jema. Na tunasoma katika Injili ya Yohana, sorry, katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 21 anasema, na amri hii tumepewa naye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na jirani yake. Ukiwa na mawazo ya kumpenda Mungu, automatically itareflect kumpenda jirani yako. Vile vile waraka wa Yohana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 20 anaendelea kusema, anasema mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia jirani yake ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Mwisho kunukuu. Kwa hiyo tunapompenda Mungu ambaye hatuwezi kusema tunampenda Mungu ambaye hatumuoni alafu tukashindwa kumpenda mtu ambaye tunamuona. Kwa hiyo ni lazima ureflect. Na tukienda katika waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 5, Paulo anasema upendo haufikirii mabaya. Ndio maana nikasema kwamba matendo ya huruma yanaanza na mawazo. Kwa hiyo mawazo yetu, kwa sababu Mungu hubariki nia na mawazo. Unapoenda kwenye misa anasema nakuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno na kwa kutotimiza wajibu. Kwa hiyo unaona kuna sehemu tatu ziko zile pale, kwamba binadamu anafanya kazi katika mawazo, maneno na matendo, lazima viende pamoja. Kwa hiyo mawazo yakiwa ni mabaya, maana yake mawazo ni engine, yataform output itakuwa ni mbaya. Ndio maana tunasema nakuungamia Mungu Mwenyezi na nyinyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Kwa hiyo unaona kwamba maneno ndio tunazungumzia hapa, sehemu ya matendo ya huruma yako sehemu hizi tatu, yako katika mawazo, yako katika maneno, yako katika matendo. Kwa hiyo kama mawazo yetu yako ovyo, obviously na matendo yatakuwa ovyo, kwa sababu Yesu anasema kinachomtoka mtu moyoni ndicho kinachomtia najisi. Unachowaza, je, unawaza nini? Je, Kristo yuko ndani yako? Kama anavyosema Mtakatifu Augustino kwamba ni moyo wangu upende kama Kristo anavyopenda, mawazo yangu yafikiri kama Kristo anavyofikiri, na miguu yangu na mikono yangu iende kusaidia kama Kristo anavyosaidia. Hayo sehemu tatu hizo ni za muhimu sana. Kama una mawazo mabaya, una maneno mabaya, ni ngumu sana ukafanya kinyume. Ndio maana Yesu anasema kwamba mti mzuri hauwezi ukaleta matunda mabaya, ni lazima vyote viende pamoja. Tunasoma vile vile katika Hekima ya Suleiman katika sura ya 2 mstari wa 28 anasema, kwa wivu wa shetani kifo kimeingia duniani na wamfuatao wako upande wake. Yale mawazo na wivu wa shetani ukiwa ndani yetu hatuwezi kufika popote. Lakini tukitoka katika mawazo tunakwenda katika upendo wa maneno. Upendo wa maneno kinyume chake ni tujiepushe na usengenyaji. Mtu anaposengenya hawezi kuwa anamchapa mtu fimbo, lakini yale maneno yanaharibu. Unajua wakati mwingine tunawaza kwamba matendo labda nimpige mtu, lakini yale usengenyaji nao ni kitu ambacho kinaendana na matendo, kwamba unaharibu sifa ya mtu. Kwa hiyo upendo unaenda kwa maneno, kwamba tuwatakie watu heri, tuwazungumzie mambo mazuri, tufanye pale ambapo pameharibika tupajenge. Kwa hiyo wakati mwingine tunaenda kwenye usengenyaji, tunasema kwamba kwa hiyo mtu anayesengenya ni kwa kinyume chake anatenda indirectly. Yaani kusengenya ni matendo maovu indirectly, ingawa unaweza kuona jambo dogo. Na usengenyaji ni dhambi kubwa ambayo imetukumba wengi.
Unamuona padri ameanguka, utasema padri fulani hivi na hivi na hivi na hivi, tumeingia katika dhambi ya usengenyaji. Umemuona sister fulani amejikwaa, hivi nilimuona sehemu fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Tunaingia katika kuhukumu ambapo sio sehemu yetu, kama anavyotuambia Mtakatifu Bernard. Mtakatifu Bernard anazungumza vizuri kuhusu usengenyaji. Anasema usengenyaji ni sawa na mtu msengenyaji, au tukiwa wasengenyaji tunakuwa na ulimi wenye ncha tatu. Tunakuwa na ulimi wenye ncha tatu kadri anavyotuambia Mtakatifu Bernard. Mtakatifu Bernard anasema kwamba ncha ya kwanza inaharibu heshima za watu. Angalia watu wengi wameharibiwa heshima kwa kusengenywa, kwa kusema vibaya. Au je, mimi nimewaharibu heshima watu wangapi kwa kusema yale mabaya? Maanake hata wazee wetu wanasema kwamba kusema mabaya ya mwingine au kumsema mwingine vibaya ni sawa na kumchukua kuku ukamnyonyoa mabawa alafu ukamtupa barabarani. Ni kwamba huwezi kurudisha yale manyoya sawa sawa yalipokaa. Maanake ni kama heshima ya mtu umeharibu, basi huwezi kuirejesha tena. Lakini jambo la pili, Mtakatifu Bernard anasema kwamba usengenyaji unaumiza roho za wale wanaosikia usengenyaji. Maana yake unawakwaza, unawafanya, unaumiza na zile roho kwa kushajidia. Kwa sababu unaumizaje? Wale watu wakisikia neno baya ambalo umezungumza kwa mtu mwingine mbaya, moja kwa moja wanamhukumu, moja kwa moja wanamdharau. Kwa hiyo ile dhambi unaieneza na kwa mtu mwingine, kwa wewe, kwa kusengenya au kwa kusema makosa ya mtu ambayo badala ya kujenga yanaondoa heshima yake. Na Mkristo mwema ni kwamba wewe unapoona mwenzako ameanguka au amedondoka, the best way ni kumwombea. Na Kristo anasema waombeeni wanaowaudhi. Haina maana kuwaudhi tu, lakini hata wanaokukwaza au wanaotukwaza, sisi jukumu letu ni kuombea. Hukumu ni iko kwa Mungu. Unapohukumu unaingilia kazi ya Mungu, na mara nyingi tunaingilia kazi ya Mungu kwa kusengenya. Maana unaposengenya tayari umekwisha hukumu. Tayari umekwisha hukumu. Lakini Mtakatifu Bernard anasema sehemu ya tatu, anasema kwamba usengenyaji unaua roho ya msengenyaji kwa kumnyima neema za Mungu. Kwa hiyo tunaposengenya mara nyingi tunapoteza neema za Mungu. Hilo lazima tuliangalie. Na mara nyingi tumepoteza neema nyingi za Mungu. Hebu jifikirie katika maisha yako tangu uzaliwe, umesengenya watu mara ngapi? Ukiona kitu fulani basi wewe hutulii, utaenda kusema kwa ubaya. Kwa hiyo unaposema mtu baya au unapomsengenya mtu unapoteza neema za Mungu. Mungu anaondoa zile neema zake katika nafsi yako. Kwa hiyo mara nyingi tunapoteza neema kwa uzembe wa hali ya juu, hasa tunaposengenya watu kama anavyotuambia Mtakatifu Bernard. Lakini katika kitabu cha Mhubiri ameelezea vile vile. Kwa hiyo hapa tunapozungumzia ni dhana ya upendo wa maneno, kinyume chake tutoke katika usengenyaji. Kwa hiyo matendo mema tumezungumza, tumetoka katika mawazo tunakwenda katika maneno, lakini wakati mwingine tunatenda ndivyo sivyo kwa kusengenya. Kwa hiyo tunaondoa ile neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwenda katika matendo mema kwa sababu tumeshaharibu kwenye mawazo, tumeharibu kwenye maneno. Obvious yatakuwa ni maajabu yaje katika matendo mema. Mhubiri katika kitabu cha Mhubiri sura 10 mstari wa 11 anazungumzia kuhusu usengenyaji. Anasema nyoka akiuma kabla hajachochewa, mchochezi hahitaji tena. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukishamchochea kitu cha uongo ni sawa kama mtu umeumwa na nyoka, huhitaji tena, nyoka haihitajiki tena pale. Kwa hiyo sumu ya usengenyaji ni kali kuliko sumu ya nyoka. Kwa lugha nyingine kwamba tunaua watu kwa maneno yetu, tunaangamiza watu kwa maneno yetu, tunaharibu watu kwa maneno yetu. Kinyume chake kwamba tunaweza kuinua watu kwa maneno yetu, tunaweza kuwapa moyo kwa maneno yetu. Kwa hiyo unaona matendo ya huruma yako hata katika maneno yetu, yako katika mawazo yetu. Kwa hiyo kama ukiwaza kizuri utasema kizuri. Ndio logic inavyokwenda. Na kama huna roho wa Mungu, na maana yake obvious na mawazo yako yatakuwa sio ya kimungu, na maneno yako yatakuwa vile sio ya kimungu. Logically na matendo yako yatakuwa sio. Ndio maana tunasema three theological virtues: imani, matumaini na mapendo. Kwamba sala, sadaka na matendo mema vinakwenda pamoja katika tunapozungumza sehemu ya hii. Lakini leo tunazungumzia zaidi matendo mema katika sehemu ya 4 ya utafute utakatifu. Lakini tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 12 anasema, basi yeyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana ndivyo Torati na manabii inavyosema. Kwa hiyo unaona kwamba ile golden rule tunasema kwamba mtendee mwenzako unavyopenda kutendewa mwenyewe. Tukienda kipengele cha tatu ambacho ni matendo yenyewe ya huruma. Matendo yenyewe ya huruma. Kwamba Kristo Anatuambia vizuri. Sasa tunakwenda katika matendo. Tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38, anasema na wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo Kristo anatuambia kwamba tuwape watu vyema, kipimo utakachopimiwa watu ndio tutakavyopimiwa. Ndio kama nilivyosema mwanzoni, matendo yetu yanakwenda kwa umilele. Tunapokufa tunakufa na yale matendo mema. Kwa mfano, tunamkumbuka baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwa matendo mema aliyoyafanya, matendo mema. Kwa hiyo unaona kwamba hajafa, lakini matendo yake mema yanakumbukwa. Tunamkumbuka mpendwa wetu hayati Magufuli kwa matendo mema aliyoyatenda. Kwa hiyo bado Magufuli anaishi mioyoni mwa watu kwa sababu alitenda matendo mema, aliwasaidia watu, aliwasikiliza watu. Kwa hiyo matendo mema hayafi, hayafi mpendwa mtazamaji. Utakachotenda leo kitakumbukwa milele na milele. Tendo lolote jema, kwa sababu kwa nini kitakumbukwa milele? Kwa sababu tendo jema lina muhuri wa Mungu. Tendo lenye chochote chenye muhuri wa Mungu hakipotei, kinabaki milele. Kama Kristo alivyotuambia kwamba mambo yote yatapita, lakini neno langu halitapita. Kwa lugha nyingine, neema, matendo yenye baraka na neema za Mungu ambayo ni matendo mema hayapotei, hayapotei. Kama anavyosema kwamba kusoma katika kitabu cha Ufunuo kwamba heri wafao katika Bwana, kwa sababu matendo yao yanaambatana nayo. Kwa sababu matendo yenye muhuri wa Mungu ambayo ni matendo mema hayaishi, yanaishi milele, sio kwa muda mfupi, yanaishi milele. Lakini vile vile, mpendwa mtazamaji, matendo ya huruma, Kristo anatuambia ni lazima tufanye matendo ya huruma, ambayo nimesema kwamba matendo haya yanatufanya tutofautiane na shetani, kwa sababu shetani anamwamini Mungu lakini hawezi kutenda matendo mema. Kwa hiyo wewe ukiamini Mungu yupo na shetani anaamini Mungu yupo. Ukiamini kwamba Kristo alikomboa watu na shetani anaamini Kristo alikomboa watu. Tofauti yetu na shetani inakuwa ni katika kutenda. Kutenda ni utii. Kama Mama Maria alivyosema, ndimi mtumishi wa Bwana, tendo ulivyonena. Alitenda alichoambiwa na Bwana. Ni ndimi nitendee ulivyonena, akatenda. Sasa tusipotenda tunakuwa stagnant. Tunakuwa tuna tofauti na shetani. Kwa sababu kama wewe ukisema mimi nimeokoka kwa sababu nasoma Biblia na shetani anaamini na Biblia anaijua, tofauti yetu inakwenda katika kutenda. Unapotenda ina maana unatii. Ndio maana Ibrahimu aliitwa baba wa imani, sio kwa kuamini tu, lakini alivyochukua upanga akataka kumtoa sadaka, kumchinja mwanawe, malaika akamwambia sasa, Ibrahimu, nimeamini kwamba kweli wewe unamwamini Mungu, kweli wewe ni mcha Mungu. Kwa hiyo tendo jema la kutoa sadaka kwa Ibrahimu lilimfanya akubalike kwa Mungu kwamba ni mtu mwenye imani. Ina maana asingetenda, asingekwenda na Isaka, asingepata ile sifa ya kuambia kwamba wewe kweli nimeamini kwamba kweli unamcha Mungu, kweli unampenda Mungu. Kwa hiyo na wewe mpendwa mtazamaji, yawezekana unaamini kama walokole, lakini hutendi. Kama hutendi, wewe na shetani mnakuwa sawa sawa. Kwa sababu wewe utasemaje mimi namwamini Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yangu, then utende anachotaka yeye, na amri yake ni mapendo. Which means usipofanya amri ya mapendo utahukumiwa, kwamba kama tulivyoambiwa katika Injili ile ya Mathayo kwamba nalikuwa mgonjwa ukanipa nilikuwa mgonjwa ukaniona, nalikuwa na njaa ukanilisha, au na kiu ukanilisha. Usipotenda, na maana wewe utahukumiwa kwamba wewe kufanya kilichotakiwa. Ili uweze kutenda lazima uwe na utii. Unaona? Kwa hiyo kuamini, believe ni kitendo. Ingawa ukienda katika encyclopedia, kuamini ameandika kwamba I believe ni kitenzi. Maana yake ni kwamba ni lazima tutende, na kutenda kule ni utii. Kwa hiyo kuamini sio kuamini tu, kuamini ni utii. Kama unaamini bila utii is useless. Haujafanya chochote. Ndio maana Yesu anamwambia yule mwanasheria, nenda ukafanye hivyo hivyo nawe utaishi. Kwamba tii na ukafanya anachotaka Mungu nawe utaishi. Which means if you don't do it hautaishi. Na tukisoma katika Injili ya Luka sura 6 mstari wa 36 hadi 37 anasema, basi iweni na huruma, msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Kwa hiyo matendo ya huruma yanakwenda na utekelezaji, yanakwenda na upendo. Ndio maana Paulo anasema kwamba nijapozungumza kwa lugha za malaika kama sina upendo ni kazi bure. Kwa hiyo hizi three theological virtues, fadhila ya upendo, imani, matumaini na mapendo tunapata katika ubatizo. Na hata katika kipaimara hizi zinaitwa infused virtues. Ina maana ni fadhila ambazo unapewa. Don't work on it, lakini zinakuja automatic kwa sababu Mungu anatupa zile fadhila tatu ili tuweze kuokoka, ili tuweze kuwa watakatifu. Bila kuwa na hizo fadhila tatu ni ngumu kuwa na ukamilifu, kwamba uwe na imani, uwe na matumaini na uwe na mapendo. Sasa wakati mwingine tunapata mafundisho potofu kwamba mimi nikijua Biblia sana ndio nimeshaokoka, najua mistari yote, mimi nikijua kunena kwa lugha nimeshaokoka. Lakini tunasahau kwamba ni lazima vitu hivi viwe vitatu. Ni sawa na ule mti, kwamba mti umekuwa very good, mti umekuwa sawa, una matawi mazuri. Je, una matunda? Je, una matunda? Maana yake una matendo. Yaani maana kutenda matendo mema unakuwa ni completion, umekamilika. Unapokamilika ndio tunasema uko katika ukamilifu. Kwa katika sehemu ya 4 ya utakatifu tunazungumzia matendo ya huruma, ambayo tunazungumzia upendo. Upendo ni moving love. Ni sawa na mtu anasema mimi nakwenda kwa Mungu, anawasha gari afu gari alitembei. Hutafika. Kwa hiyo ile matendo mema yanatupeleka. Ndio maana anasema heri watendao, heri wafao katika Bwana, kwa sababu matendo yao huenda na nayo. Yale matendo yanatupeleka kwa Mungu. Kwa hiyo jiulize katika maisha yako, je, umetenda matendo gani mema? Je, umeweka fadhila gani? Umeweka hazina gani? Kwa hiyo ni vizuri kwamba, na nilivyosema, matendo mema hayaji automatically. Ni lazima tujazwe na Roho Mtakatifu. Kama anavyosema Paulo kwamba mtu hawezi kusema Kristo ni Bwana kama ana nguvu ya Roho Mtakatifu. The same, huwezi kufanya matendo mema kama una nguvu ya Mungu, unless utakuwa unajifanyia nafsi yako, utakuwa unajipenda mwenyewe, utakuwa una tamaa zako, unasema kwamba mimi napenda mtu au napenda Mungu na kitu fulani, kumbe unajipenda mwenyewe. Lazima Mungu aanze kwanza. Mungu akianza kwanza, basi utapenda katika upendo wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kutakie siku njema. Vivo Christus.